Za saizi mtazamaji wa 3D Online TV. Tulikuwa na mwendelezo wa vipindi vyetu vya kilimo cha nyanya na leo tuko katika hatua ya mwishoni kabisa, na hatua hii ni kuonyesha tu ewe mkulima ya kwamba kilimo cha nyanya ni kilimo chenye tija, na hapa tunakuonyesha ni namna gani nyanya zetu ambavyo zimeweza kuzaa na sasa zimeanza kuiva. Kama unavyoonyesha mche wetu huu bado unaendelea kukua, na kama unavyoona mche bado unaonyesha ni mchanga kabisa, na sasa hivi umeshafika juu hapa, na kama unavyoona mche huu kwa sasa hivi una matunda madogo kabisa ambayo ni machanga, una matunda ambayo ni maua, lakini pia una maua ambayo ni mateke kabisa. Lakini pia wakati unaendelea kufuatilia huu mche mpaka chini kabisa huku unakutana na matunda ambayo yameiva. Kama unavyojionea hapa, mche wetu unaonyesha matunda ambayo yameiva. Kuna chane ya kwanza ambayo imeiva ambayo inatakiwa ichumwe, cluster hii ambayo inatakiwa ichumwe, lakini pia kuna cluster nyingine, lakini pia kuna cluster ambayo inaanza kuiva, lakini pia kuna cluster ambayo bado kidogo, alafu pia cluster mbichi kabisa, alafu kuna cluster ambayo ni matunda ambayo yamekuwa tu lakini bado ni machanga, lakini kuna cluster ambayo matunda madogo kabisa, kuna cluster ambayo maua, lakini kuna cluster ambayo ni maua kabisa, lakini mche bado unaonekana unaendelea kuwa vizuri. Nimejaribu kukuonyesha hivi ili kukuelewesha tu kwamba kwa kawaida nimekutana na maswali katika YouTube channel yangu na watu wakiuliza kwamba mbona ma cluster ziko mbalimbali. Labda ni wapate ni kuwaelewesha tu kidogo ya kwamba duniani kote mche wa nyanya hauna tofauti ya uzaaji kutoka ua moja mpaka ua jingine ambalo la cluster moja mpaka cluster nyingine ni lazima upishane na majani mawili, la tatu ni cluster. Kwa mfano nataka nikuonyeshe hapa. Hili ni jani ambalo chini yake, juu yake kuna cluster ambayo ni hii hapa. Lakini ukitoka jani hili ni lazima ufuate cluster hii ukute majani mawili ambao la kwanza hili, la pili hili, la tatu hili ambalo lina cluster ya kuzaa. Na ukifuata huku juu vile vile unaona ua hili, jani hili, jani hili, jani tatu hili, alafu pia kuna cluster ya maua. Kwa hiyo kulinganisha, hizi ni nyanya za aina ya Nicomet, lakini pia ukija katika nyanya za aina ya Anna nazo ziko hivyo hivyo. Na hii ni kwa nyanya zote ulimwenguni, sio kwa nyanya za hapa tu Afrika, kwa nyanya zote ulimwenguni. Kutoka cluster, kutoka jani moja linafuata jani la pili ambao mimi nimelipunguza, linafuata cluster ya matunda. Jani la kwanza, jani la pili, jani la kwanza ni hili, jani la pili hili, cluster ya matunda ambayo inakuwa na jani lake la tatu ambalo linalisha matunda. Vivyo hivyo jani la kwanza, jani la pili, cluster ya tatu ni ya matunda ambayo inakuwa na jani lake la kulisha matunda. Hii ni ulimwengu mzima. Nilitamani tu kukuonyesha uone ni namna gani nyanya zetu zimezaa vizuri na tupo kwenye hatua ya uvunaji. Kama unavyojionea, shamba lote ni rangi moja na inapendeza kweli kweli. Ngoja nikupitishe taratibu uendelee kuangalia. Kuangalia huku kuwe kuna faida kwako pia kwa lengo la kujifunza. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Lakini pia unapoona una swali, tunakaribisha maswali na tunawajibu kitaalam. Tunawajibu kitaalam kabisa. Usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Watumie wenzio link ili waweze kujifunza kilimo. Kilimo ni biashara na kilimo ni ajira. Asante sana.